Vitongoji na vijiji ni zaidi ya 100,000. Kwa maana yake watu wa 200 200 kwenye mitaa na vijiji na vitongoji wakiamua kuandamana, hakuna hata polisi mmoja mmoja ataenda. Hatujajipanga vizuri, hatujafikiria vizuri. Hawa watu ni wepesi kuliko pamba. Sasa tulisema tujibu propaganda za Nchimbi ambayo ile data jana alikuwa anaitengeneza kimkakati ionyeshe kwamba hawakati, isipokuwa sisi hakutusimamisha wagombea. Katibu wa kanda amewambia, Mheshimiwa Kigaila atawaambia na atawapa angalau break kidogo ya maeneo mengine. Tumesimamisha wagombea wa kutosha hapa wenyewe Arusha mjini. Tumezuiwa kusimamisha ama tumeletewa beria ya kusimamisha zaidi ya wagombea 11 Arusha mjini. Karatu mpaka mmepelekana polisi kila mahali wana crisis kama hiyo. Sasa Nchimbi akiongea tena ataje na ofisi zilizofungwa wakati wetu wote wanarudisha fomu. Nchimbi akiongea tena aseme na fungu alilolitenga la kununua wagombea wetu wakati wananunua fomu. Nchimbi akiongea tena aseme vikao alivyokaa na wakurugenzi na wasimamizi wa uchaguzi na wakawapa maelekezo ya kuhujumu chaguzi zote nchi nzima. Na Nchimbi akiongea tena aweke hadharani data ambayo inasema cha Samia anakubalika chini ya asilimia 30 na CCM iko chini ya asilimia 34. Na hii ndio pressure walionayo kwamba tukiruhusu twende na Chadema kwenye hii kazi, Chadema wanakwenda kutushinda mchana. Vile vile mpango wao na hicho chama cha siasa ambacho wanafanya nao ushirika wa karibu wa kuwawekea wagombea ili wagombea wao waonekane wameshinda wengi, ili baada ya uchaguzi huu wakitangaza chama hicho kama chama kikubwa cha upinzani, kikao hicho tumekijua, mpango huo tumeujua, waache mara moja. Haiwezekani, haiwezekani. Na ACT wasikie, hakuna muujiza wa ACT kuwa na wagombea 3,000 nchi. Haupo muujiza, haupo. Hawana machinery hiyo. Arusha wala sijui kama huo hata wana mtu mmoja hapa. Unaambiwa ACT wanasema wana wagombea 50,000. Maana yake ni kwamba, alafu Mchengerwa anasema warudisheni hata kama hawajadhaminiwa na chama. Utoto. Maana yake ni kwamba wanataka kupitisha vyama vya upinzani kimkakati, lakini ni watu wao. Alafu watangaze chama cha pili ni hiki, cha tatu ni hiki, cha nne ni Chadema, waondoe hadhi yetu ya kuwa chama kikubwa cha upinzani. Huo upumbavu na huo mkakati Nchimbi na wewe Makalla mropokaji mkubwa wa CCM tumeushitukia. Ndugu zangu, sasa namkaribisha naibu katibu mkuu. Naibu katibu mkuu, sijaongea sana, utakuja na wewe kuongea masuala ya operation yetu juu ya uchaguzi wa serikali ya mitaa, lakini vile vile na kutoa data ikiwezekana za nchi nzima, kama ambavyo tumefanya kikao cha dharura na viongozi wetu na tukubaliana kwamba press hii ifanyike na naibu katibu mkuu haweze kusema mambo haya, kukanusha propaganda na upumbavu ambao ulisimikwa jana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.